Umewahi kusikia watu wakisema nimehifadhi pesa yangu kwenye USDT au nimetoka kwenye trade nimeingia kununua stablecoins? Swali ni stablecoin ni nini? Kwa nini watu wanatumia sana kwenye crypto? Na ni salama kweli? Leo kwenye Crypto School Day 13 nitakueleza kila kitu kuhusu stablecoins kwa lugha rahisi kabisa. Karibu sana. Stablecoin ni aina ya cryptocurrency ambazo bei yake, price yake haibadiliki sana, tofauti na Bitcoin au Ethereum ambazo price zake hupanda na kushuka. Stablecoins hubaki karibu na value moja. Na mfano wa stablecoins ni kama Tether, wengi mnaifahamu kama USDT. Stablecoin maarufu zaidi Tether USDT. Na USDT moja bei yake ni karibu sawa na dola 1. Hii inamaanisha ukiwa na USDT 100 ni kama una dola 100 hivi. Ziliundwa ili kupunguza volatility, kurahisisha trading, kuhifadhi value ya pesa ndani ya crypto. Ndio maana traders wengi wanatumia stablecoin kama safe zone. Na aina za stablecoin, kuna aina kuu tatu za stablecoins. Kuna ambayo ya kwanza tunasema fiat, hizi ni zipo backed na stablecoins. Hizi zinaundwa kwa mkono na pesa halisi, yani USD. Kwa mfano ni Tether USDT au USD coin USDC. Alafu crypto backed stablecoin, hizi zinaundwa kwa mkono wa crypto nyingine, mfano ni DAI. Lakini aina nyingine ya stablecoin inaitwa algorithmic stablecoin. Mtanisamehe sana na haya maneno, maneno ni magumu. Hutumia mfumo wa algorithm ya kudhibiti price. Hizi zina riski kubwa, beginners muwe makini kwenye hizi. Najua utaniuliza hili swali. Stablecoin kama Tether wanadai kuwa kila moja inakuwa sawa na dola 1, yani kila USDT moja inakuwa inaungwa mkono na dola 1. Hii ndio inafanya price ibaki stable, yani inakuwa hivyo. Lakini kwa nini traders wanatumia stablecoins? Kwa nini trader wanatumia stablecoins? Kwa nini trader wanatumia sana stablecoins? Sababu ni hizi hapa ambazo zinafanya traders watumie sana stablecoins. Ya kwanza ni kuhifadhi profit baada ya trade. Ya pili ni kuepuka market crash. Ya tatu ni kufanya trading pair kama BTC USDT. Ya nne ni kutuma pesa kwa haraka. Stablecoins ni kama digital dollars ndani ya crypto. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo traders wanatumia kufanya trade na miamala. Lakini kwa nini stablecoins zinatumika au stablecoin ni salama? Stablecoin naweza nikasema ni useful, lakini si 100% risk free, yani sio salama kwa 100%. Zina riski zake kidogo. Riski kama kampuni kushindwa kudumisha reserve ipo, au regulation changes au market panic. Ndio maana ni muhimu kufanya research kabla ya kutumia stablecoin yoyote ile. Beginner, kama wewe ni beginner unaanza leo, naweza nikakushauri ufanye haya hapa. Cha kwanza, tumia stablecoin maarufu kama Tether au USDT jina maarufu, au USD coin au kifupi USDC. Usiweke pesa zote sehemu moja. Elewa network unayotumia kama mfano ERC20, TRC20, BEP20 na network nyingine zilizopo. Cha mwisho, natumaini umejifunza kuhusu stablecoin ni nini, zinavyofanya kazi na kwa nini zinatumika sana, riski zake vile vile. Kesho kwenye Crypto School Day 14 tutajifunza kitu kipya. Vile vile usisahau kusubscribe channel, kulike, kushare this video na vile vile usisahau kujoin kuna sub channel yetu, link ipo chini kwenye description. Uwe na siku njema. Lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Asante.